Alituumba ili tumwabudu na akatupa wasimamizi, viongozi wa dini mbalimbali, na akasema mama ndiyo Mungu wa pili. Hakika mama chukiapo kila kitu kinasimama. Usisubiri neno lake libaki kuwa wosia wakati ule atapokuwa yumaiti. Usimkasirishe wala usimghadhabishe.
Lakini mama, kumbuka yule ni mwanao tu.
Mimi hapa sinyanyui mimi mguu wangu mimi kwenda huko na kuhitaji wewe.
Gazeti la kizungu lisomi mpaka uliandike.
Mwanao angechelewa tu, asingepita mapema, ungejitokeza wewe, mimi ninge.
Maana nyie mnajua hii dunia yote ya kwenu mumeibeba hapa. Sasa nendeni mkangaike na dunia yenu.
Siku nyingine ukiona sura kama hii, sio kutoa msaada, niangalie jinsi nilivyo. Ni wa kubeba ndio kukusaidia wewe.
Wewe akuja unaongea nini bwana wewe? Sio kama mwanamke. Wewe mtoto mrembo tu.
Chuki ya mama.
Siwezi nikasaidia watoto wa watu kama ni yatima.
Sasa endapo utakuwa na jazba, utakuwa na hasira, unafikiri utampelekea nani hasira zako na jazba zako? Isipokuwa wewe mtumaini Allah, wewe kila kitu muombe Mwenyezi Mungu.
Kwa stara ya tabia imenifanya mimi nifike hapa nikueleza habari za Tabia. Hali yake sio nzuri, ana wakati mgumu mama Tabia.
Mimi siwezi kutoa hapa mguu wangu mimi kwenda huko hospitali kwa sababu mimi sio dokta wala nesi.
Kile alichosema yeye Tabia kwamba alikuja kwanza kuone.
Anione.
Ndio.
Kuniona tu
Wewe ndio.
Tukiongozana barabarani wote tunaonekana jinsia moja.
Astaghfirullah.
Hivi unajua kwamba nilivua nguo?
Yule mtoto nakwambia mimi nitamfanya kitu ambacho dunia itashangaa.
Chuki ya mama.